Soko Kuu la Kariakoo lipo katika kiwanja namba 32 mtaani Kariakoo, katikati ya mkutano ya mtaa wa Mkunguni na mtaa wa Nyamwezi, na limezungukwa na mitaa ya Nyamwezi, Mkunguni, Sikukuu na Tandamti. Historia ya soko la Kariakoo inarudi nyuma hadi enzi za wakoloni wakati wa Kijerumani, wakati wanaitawala Tanganyika. Awali Wajerumani walikusudia kujenga ukumbi wa kuadhimisha sherehe za kutawazwa kwa mfalme Kaiser Wilhelm wa pili wa Ujerumani kwa wakati huo. Kaiser Wilhelm wa pili alikuwa mfalme wa mwisho wa Prussia na kaisari wa mwisho wa Ujerumani kuanzia mwaka 1888 hadi 1918. Hata hivyo, baada ya jengo kukamilika halikutumiwa kama ilivyokusudiwa na baada yake lilitumika kama kambi ya kikosi cha wapagazi waliobeba mizigo ya Vita Kuu ya Kwanza ya Dunia waliojulikana kama Carrier Corps. Jina hilo ndilo lililokuja kuzaa neno Kariakoo, kwani Waswahili hawakuweza kutamka Carrier Corps, walilitohoa. Baada ya Vita Kuu ya Dunia kuisha mwaka 1919 na Wajerumani kuondoka Tanganyika, ilianza kutawaliwa na Waingereza. Jengo hilo lilianza kutumika kama soko la kuhudumia wakazi wa Dar es Salaam, ambapo wafanyabiashara walikuwa wakiuza bidhaa zao sakafuni kwa sababu hapakuwa na meza hadi mwaka 1960 meza za saruji zilipojengwa. Kutokana na ongezeko la watu jijini Dar es Salaam, kulikuwa na msongamano mkubwa wa watu sokoni na hivyo soko hilo kushindwa kuhudumia wafanyabiashara. Ndipo mwaka 1970 Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam iliagiza kujenga soko jipya la kisasa ambalo lingechukua nafasi ya soko la zamani. Uamuzi huo ulianza kutekelezwa Machi 1971. Ramani ya jengo la soko ilitayarishwa na mchoraji wa ramani za majengo Mtanzania Beda Amuli. Mchoraji huyo alikuwa Mwafrika wa kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati kuwa na ofisi yake binafsi ya utaalamu wa ujenzi tangu 1969. Baadhi ya taarifa zinasema mkandarasi huyo alitakiwa kwenda kujifunza nchi za Accra nchini Ghana na Lusaka nchini Zambia kuangalia masoko yaliyojengwa katika miji hiyo, ndipo atengeneze ramani yake. Lakini mwenyewe aliwahi kusema kuwa alipata wazo la kutengeneza ramani ya jengo hilo kutokana na utaalamu aliopata nchini Israel alikosomea. Amuli alifariki dunia Julai 10, 2016. Tarehe hiyo ndiyo soko la Kariakoo limeungua. Ujenzi wa soko ulikamilika mwaka 1975 kwa gharama ya shilingi milioni 22 na kufunguliwa rasmi Disemba mwaka huo huo na Rais Julius Nyerere akiwa mgeni rasmi. Soko hilo lina majengo mawili ambayo yameunganishwa katika ghorofa ya chini ardhi. Soko kubwa limegawanyika katika sehemu tatu ambayo ni ghorofa ya kwanza, sehemu ya kati na ya chini maarufu kama Shimoni. Ingawa eneo la Kariakoo limezungukwa na maduka yanayouza bidhaa mbalimbali, bado soko hilo la Kariakoo ndio soko kuu la mauzo ya bidhaa za kilimo nchini. Linauza mazao ya jumla na rejareja pamoja na vifaa vya kilimo.